Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV.
Leseni Dar es Salaam, unakuja tu unavua Mafia, unaondoka zako bila kulipa chochote. Sasa hili nadhani si linatakiwa kufanyiwa kazi, na wanasema hivyo kwa sababu wanadai kwamba kama huweki nanga hulipi, na wale ni kweli wanakuja na vyombo vyao wanavua wanaondoka. Sasa tukiweza kukubaliana kwenye hilo, nafikiri kwa upande huu wa uvuvi na shughuli za majini za kwenye bahari, kipato hiki kinaweza kuongezeka sana. Ni samaki kiwango kikubwa sana wa Mafia ndio wanauzwa pale feri. Tukija kwenye upande wa nazi, kina mama wanajua vizuri zaidi. Dar es Salaam ukitaka nazi nzuri wanakuambia tunataka nazi za Mafia. Sasa kwenye mapato ya halmashauri, nazi zinachangia karibu shilingi milioni 200 katika ile niliyokuambia bilioni 1.3 iliyopangwa, karibu shilingi milioni 200 zinatokana na nazi. Lakini ni ukweli usiofichika, kutokana na matatizo ya bandari watu wengi wanavusha nazi kwa njia ya panya na ni kiwango kikubwa. Sasa tukiweza kukaa bandari wakarekebisha haya ambayo tunawasihi sana yanatukwaza, tuna hakika kipato kitakachotokana na nazi kitakuwa kikubwa. Wananchi sasa hivi wamehamasika, tunabadili ile minazi ya zamani kuleta minazi mipya ambayo inazaa kwanza kwa muda mfupi na inazaa kwa kiwango kikubwa, nazi nyingi zaidi kuliko ile minazi ya zamani ambayo sasa hivi mingine na miaka 80, miaka 100 imechoka.
Tukitazama hapo kwamba samaki na nazi ndio uchumi mama ambao unakuza.
Ndio. Ndio.
Sasa katika hapa ni vipi kama halmashauri tunawasaidia hawa kwa upande wa soko? Kwa mfano kama ulivyozungumza kwa upande wa nazi, tayari wanasafirisha katika mabandari ambayo sio salama, lakini hayo yote ni kufuata soko ili wauze.
Hatarishi. Ndio. Ndio.
Labda hatujawa na tukajua ile mipango ya kuwa na soko hapa, soko za nazi za Mafia zinauzwa hapa.
Ni kweli mambo mawili, yaani ufunguo mkubwa wa uchumi wa Mafia ni usafiri wa bahari, kwa sababu mfanya biashara mkubwa wa Dar es Salaam akipata uhakika wa usafiri wa hapa atakuja kununulia nazi hapa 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 hapa. Lakini na sisi tulikuwa tunadhani mbali na kununua nazi kama nazi kifuu kile, tutengeneze, tuboreshe, tuongeze thamani, tuanze kuuza sasa mafuta ya nazi, kama ni kuuza machicha tu hii tuuze nini. Yaani sasa hivi tuna kituo cha VETA hapa kina karibu kufunguliwa. Tunataka tuone kozi za kuwezesha kuongeza thamani ya nazi kinafanyikia hapa hapa. Lakini vile vile kwa kufanya hivyo tutakuwa tuna by products, yale mabaki, vifuu, yale makumbi yale tuweze kutengeneza kama ni mbolea, kama ni nazi. Unajua vifuu vyake vinatengenezwa hata nakshi za kwenye, hata mezani kwangu unayoiona hapo ni kifuu cha nazi hicho. Kwa hiyo utaongeza thamani kwa mkulima. Kwa hiyo tunadhani ufunguzi mkubwa wa usafiri wa baharini pamoja na bandari kurekebisha hizo tozo zake zitawafanya wafanyabiashara wakubwa waje wenyewe kufuata nazi hapa Dar es Salaam. Tofauti na ilivyo sasa hivi, kila mkulima inabidi ahakikishe amefikisha mwenyewe nazi mpaka Dar es Salaam ndio auze, na ni hatari. Tunasikia kuna majazi mengine huwa yanazama huko katikati na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni upande wa nazi, lakini tuna utalii. Utalii sasa hivi unaanza kurudi tena. Mafia kama ilivyo sehemu zingine duniani iliathirika na ugonjwa wa uviko 19. Watalii walishuka sana. Walishuka sana. Hapa walikuwa wanapokea mpaka 5,000 kwa mwaka, lakini kwa kweli kwa miaka hii miwili walishuka sana. Hata ndege, kulikuwa na ndege za asubuhi hapa zinakuja, hizi ndege ndogo ndogo za watu 13 na kadhalika, asubuhi, mchana na jioni. Lakini ilifika mahali ndege zikabaki jioni tu. Na tena kuna kipindi kama sio cha msimu, ndege moja tu ndio inafanya kazi hapa Mafia. Na Mafia niseme ina kiwanja cha ndege kizuri, runway yake bado ni mpya.
Na kwa kweli ndege zinaweza zikatua kwa nafasi tu hizo, ndege za watu mpaka 30 zinatua bila tatizo. Tunafahamu serikali ina mpango wa kuongeza urefu wa kiwanja chetu. Sasa hivi kina mita 1500, lakini serikali iko katika mipango ya kuongeza mita zingine 300 ili ndege za mpaka abiria 50 ziweze kutua, ikiwa ni pamoja na kuweka taa za jioni za usiku ili kiweze kufanya kazi masaa yote. Nauli bado ni changamoto. Nauli za ndege kwa mwananchi wa kawaida 100,000 na ilikuwa na nusu, lakini kutokana na kupanda mafuta na kadhalika sasa imekaribia mpaka 180,000. Hii ni kubwa, lakini ni kubwa kidogo, lakini tunafahamu kwa wenzetu upande wa utalii wao wanalipa kwa dola, kwa hiyo ni kama wana compensate wao, kwao ni kidogo nauli kwao ni kwa dola. Kwa hiyo sisi wananchi tuna unafuu, ingawa hiyo sio utaratibu sana, lakini tuna unafuu huo, lakini bado ni gharama kubwa. Kwa hiyo utakuta kwa kweli kwa mwananchi wa kawaida kupanda ndege inabidi awe amejipanga sana. Kwa mara nyingi ndege zinatumiwa na watalii au watumishi ambao wanakuwa na safari za dharura. Sasa upande wa utalii tunaona Zanzibar na uchumi wa buluu unavyoendelea. Tunaamini kabisa, maana tumeshaona sasa hivi kuna watalii wanakuja asubuhi kutoka Zanzibar hapa kuja kucheza kwenye michezo ya maji. Hapa tuna vivutio vingi mno, kuanzia matumbawe, mimea iliyoko chini ya ardhi, aina mbalimbali za samaki, magofu na beach nzuri, pwani, fukwe nzuri sana. Kwa hiyo huwa wanakuja wanapumzika kwa muda, baadaye wanarudi tena Zanzibar. Kwa hiyo tunaamini kwamba wawekezaji, kwa sababu sasa wameanza kuja na tunawaona, ingawa wengine wanaingia kinyemela, tunapata magomvi na raia wetu wanauziana ardhi kinyemela, na kwa sababu hawana wengi uelewa wa kutosha, wanajikuta baadaye wanaingia kwenye migogoro. Tumeshaongea, serikali iko kwenye mipango ya kupima kisiwa chote, kupima kisiwa chote, na katika kupima huku ndio tunakaa sasa vikao, tunaitaka Mafia ipi? Tunaitaka Mafia ya magorofa marefu, tunaitaka Mafia ya makasino, lakini sisi tunasema tunaitaka Mafia ya utulivu. Tunataka Mafia ambayo hakuna purukushani ya magari, msongamano wa magari na nini. Iwe ni kituo cha mtu kuja kupumzika na kutembea, kuona urithi wa dunia ulivyo. Kwa hiyo inawezekana kabisa, mbali na kuona huu utalii wa watalii kwenda kuogelea na kuona malikale zilizopo, maana ziko za kutosha. Mafia ina historia ya muda mrefu sana, tangu vita vya Wajerumani, meli ya Wajerumani ilipigwa hapa Mafia na imezamishwa hapa, ni historia kubwa sana. Lakini tunaweza kuwa vile vile na utalii wa mikutano. Kwa mfano leo taasisi inataka kuleta watu watulie, wanasikia milio ya ndege tu wa polini wanalia, ili watunge kwa eneo zuri lenye facilities nzuri kwa ajili ya mikutano, watu wakawa wanakuja wanafanya mikutano yao na kadhalika. Utalii hata wa huduma za afya tunajua sasa hivi ni kitu kipya, lakini kuna watu wanataka kuja kupata matibabu yenye utulivu, wana uwezo wao. Kuna watu wana uwezo wao, wanatakiwa tu apate mahali pa utulivu, alafu awe anapata matembezi hapa. Mafia inawezekana kupata utalii wa aina hiyo. Kwa hiyo tunataka mipango yetu tutakapokiweka kisiwa tuone kwamba tunachagua ni nini Mafia tunataka iende kesho. Isiwe tu lete kila kitu, weka huyu kajenga ghorofa 20, huyu kaleta sijui ni tujipange, tunataka Mafia iwe vipi, hasa kwa kuzingatia wenzetu nchi wa Zanzibar tayari wameanzisha uchumi wa blue na ni jambo zuri. Juzi tulikuwa na watu wa WWF tayari, kuna mpango umeshaanza wa kuona kwamba unafanyika mpango kazi ili sera na kanuni na sheria mpaka ifikapo 2025 kuhusu uchumi wa blue iwe imewekwa sawa mpaka kwenye kisiwa cha Mafia, ili uwekezaji sasa uwe na muongozo wa namna ya kuwekeza, sio kila mtu tu na kuleta vurugu anayojua. Hiki kisiwa ni hazina kubwa sana, na mimi ningesema kwa kweli kwa watu wanaotaka utalii wa ndani wangekuja Mafia wakajionea.
Asante, na tumezungumza mengi, lakini pia tuligusia kipande cha hifadhi ya bahari. Tunakuta wanafanya mambo mengi ambayo tunasema Yanasababisha pia Mafia kuwa na watu wanaotamani kufika na wao kujionea.
Ndio. Ndio.
Lakini tukizungumzia kwa upande wa ukusanyaji wao wa mapato, yanakuwa ni yanaingia katika serikali kuu. Sasa hapa tukitazama kwa sisi, labda haiathiri mapato ya ndani ya halmashauri au inakuwaje?
Mimi niseme kwanza naipongeza sana serikali kwa kuingiza kisiwa cha Mafia kwenye swala zima la uhifadhi. Tunayo hifadhi ya bahari Mafia, inafanya kazi nzuri sana na ni moja kati ya hifadhi ambazo kwa kweli zimekuwa zikitoa mchango mkubwa sana kwenye pato la serikali, pato la nchi. Na hata kazi zao ndizo zinazopelekea leo watalii wanakuja huku, ndizo zinazopelekea leo wavuvi wanajazana huku Mafia, kwa sababu mazalia ndio yalipo. Na tuna bahati moja, kwa sababu mto Rufiji ndipo unapoingilia. Kwa hiyo unaingia na virutubisho vingi ambavyo samaki wa kutoka, kwa mfano huyu papapoto, samaki mkubwa sana, anaonekana maeneo haya tu na maeneo mengine machache sana duniani. Kwa hiyo watalii hutoka mbali sana kuja kuona. Lakini sasa changamoto tulionayo, unamkamua ng'ombe wakati unampa na majani. Kipato chote kinachotoka Mafia kinakwenda serikali kuu. Sasa tunaomba wizara ione utaratibu mzuri wa kurudisha kidogo, ili hawa wenzetu hata vitendea kazi vyao basi viboreshwe. Sasa hivi hata vitendea kazi hawana. Kwa hiyo hata kufanya madoria yale ya kwenda kuangalia wavuvi haramu, watu wanaovunja vunja matumbawe huko chini, inaanza kuwa ni kazi ngumu. Tusipoangalia tutarudi tena kule kule tulikotoka, kwenye uvuvi wa mabomu, kwenye uvuvi wa kutumia nyenzo ambazo haziruhusiwi. Kwa hiyo tulikuwa tunadhani sana hifadhi hii iangaliwe ili iweze kufanya kazi yake vizuri na kulinda ili eneo na ili kuweza kuendelea kutoa mchango kwenye pato la taifa.
Tukitoka kote tuzungumzie swala moja ambalo tukilitazama linaweza likatuathiri hasa katika kisiwa cha Mafia kwa sababu ni kisiwa. Swala zima hili la udhalilishaji wa kijinsia, labda tulizungumzie kwa upande wa kisiwa cha Mafia lipoje?
Ni kweli swala la udhalilishaji hasa watoto, lakini manake mwanzoni udhalilishaji tulikuwa tunajua tunapigana vita dhidi ya udhalilishaji wa watoto wa kike, lakini sasa imekuwa tofauti mpaka watoto wa kiume. Lakini hili linahusu pia kina mama. Wapo kina mama ambao wanadhalilishwa, lakini kesi hizo kwa kweli kwa Mafia ziko chini, lakini mmoja mmoja tunazipata na tumefuatilia, na sasa tunasema kama ninavyozungumza kwenye mikutano mingi, jambo la muhali, mtoto anabakwa, kijiji kizima kinasema hakijui mbakaji nani. Mafia ni kisiwa kidogo, mtoto anataja mpaka wajihi wa mtu aliyembaka, kisiwa bado kinasema. Tumesema tunaanza na uongozi wa eneo husika mpaka huyo mtu apatikane. Yako matukio ya namna hiyo, na kinachotokea kwenye matukio ya aina hiyo ni kule ambapo kuna kambi za muda za wavuvi. Hawa wavuvi wanatoka maeneo mbalimbali sana, si mbalimbali ya nchi, na wengine wanatoka mbali. Kwa hiyo wanapoweka zile kambi zao za muda, ndio kunatokea baadhi ya watu wasioaminifu. Maana unajua kwenye haya makambi kuna wengine ni wahalifu huko walikotoka na nini. Sasa tunataka tuwatambue. Tumeanza kila kambi itambuliwe vizuri ni nani yuko pale, katoka wapi, ili vitendo kama hivi viweze kubainika kwa haraka. Lakini kwa maeneo ambayo vile vile labda tukio limefanywa na mtu wa ndani, lakini anaogopa kukamatwa kwa sababu ni ndugu, tunachukua mtu wake wa karibu ndo atatusaidia mpaka tumpate huyo mhusika. Kwa hiyo kuna vitendo vimepungua sana, lakini kimoja kimoja vimejitokeza, na kwa kweli wote tumesha wadaka kwenda kwenye. Tumeona kulikuwa na vitendo wakati mwingine wa kule kule mtoto anaripotiwa amefanyiwa tukio, lakini ushahidi unapotezwa mpaka anafikishwa labda hospitali, ushahidi unakuwa haupo. Ama wakati mwingine amefika hospitali, kuna mtendaji si mwaminifu, ameharibu ushahidi. Ama wakati mwingine ushahidi umetoka hospitali pia unafika polisi, polisi nao katika kuendesha ile kesi, ghafla mahakamani unasikia lile jambo limekosa ushahidi wa kutosha, limekosa. Tumejipanga hawa wote, tumesema lazima tutawajibishana.
Lazima tutawajibishana. Kwa hiyo kwa kweli ni hatua kali, tunahakikisha zitaendelea kuchukuliwa dhidi ya hivyo vitendo.
Sasa mimi sizungumze sana, naona leo labda tuishie hapa, lakini kabla hatujaishia hapa itakuwa si vizuri tukamaliza bila ya kutoa neno kwa rais wetu kwa mambo mengi aliyoifanyia wilaya hii ya Mafia.
Mafia. Ndio. Haya maeneo niliyoyazungumzia kwa ujumla wake yalikuwa yanazungumzia mapato ya halmashauri, vyanzo vya mapato, vivutio vilivyopo, uzuri wa kisiwa. Lakini uzuri wa kisiwa hiki unaendana na huduma za jamii. Niseme wazi na napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Aliyoyafanya kwa Mafia ni makubwa sana katika kipindi cha mwaka mmoja. Tumeshapata shule ya sekondari, high school tena, kwenye kisiwa kigumu kufikia, yani kufanya hata ujenzi, lakini kwa kutumia jeshi la wananchi wameweza kutupa chombo kinatusaidia kupeleka mchanga, matofali na kadhalika. Shule ile sasa imeanza kutumika. Ilianza kujengwa mwaka jana mwishoni, na tulipofungua mwezi Januari shule ilianza kutumika. Tunamshukuru sana Katibu Mkuu wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ndugu yetu Shemdoe, alikuja mara mbili kuhakikisha ile shule inaanza kufanya kazi. Na kwa kweli tunamshukuru waziri, tunashukuru na watendaji wote kwa namna ambavyo waliweza kusimamia upatikanaji wa zile fedha na hata vifaa hadi shule ile sasa imeanza kufanya kazi. Lakini tuna shule zingine mbili sasa hivi zinajengwa mpya katika kata ya Ndagoni kule inajengwa madarasa, vyoo vya shule, nyumba za walimu, tunajenga, tuna kwa hospitali tumepata ICU, tumepata emergency unit inajengwa pale na itakuwa na vifaa vya kisasa. Kwa ujumla, kwa hela za Uviko kupitia idara ya maji, visima vinachimbwa, matanki yanajengwa, barabara, tuna barabara ya lami inajengwa kilomita 1.4, jumla ya karibu takriban bilioni 13 zinazunguka kwenye kisiwa cha Mafia. Kuna wakati tulifika mpaka wale wazabuni wanakuwa na changamoto ya kuweza kushindana na hiyo kasi ya fedha zinazokuja. Na kwa kweli mimi nilikuwa nasema wananchi wa Mafia ningetumia fursa hii wachangamkie hizi kazi. Hizi kazi wanapokuja watu wa nje ndio wanakuja kufanya, hii hela haitaonekana imebaki vipi. Lakini tunasema tunataka kwanza hizi hela zifanye kazi iliyokusudiwa kwa thamani ya pesa iliyokusudiwa, lakini tuone na mabadiliko ya mji wa Mafia. Mji wa Mafia bado kuna makuti katikati ya mji. Na mimi ni moja ya vitu ambavyo nilisema ningependa nione tunabadilisha, tutoke kwenye makuti twende kwenye bati, kwa sababu kwanza makuti inapofika vipindi vya kiangazi kama hivi kuna hatari ya moto, mara kwa mara nyumba zinaungua. Alafu leo tuna umeme. Sasa umeme na makuti kidogo haviendani. Tubadilike tuweze kuona tunaweka nyumba zetu zinakuwa za. Kuna taasisi moja imejitolea, lakini bado tuna maongezi nayo. Nayo imesema kwa zile kaya maskini inataka kusaidia kuondoa hayo makuti kuweka bati, lakini bado iko kwenye hatua za awali sana za majadiliano. Kwa hiyo mimi nasema kwa kweli tangu nimefika hapa, na bahati nzuri nimefika wakati kipindi Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ndio kipindi cha awamu ya 6 nayo imeanza, yamefanyika mambo makubwa sana. Hii pia bila kumsahau Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni naibu waziri Omar Kipanga, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, na yeye kwa upande wake amefanya mambo makubwa sana katika kusukuma hii miradi ya maendeleo ambayo inaendelea kutekelezwa hapa Mafia.
Tunaona mheshimiwa katika suala zima la kisiwa cha Mafia. Kisiwa cha Mafia kimebarikiwa mambo mengi. Tunaona samaki wanapatikana kwa wingi, zao la nazi papapote ambapo duniani na Mafia pia imebarikiwa. Lakini kuna hili zao la korosho linalimwa hapa katika kisiwa cha Mafia. Hali yake hasa ipoje ya ukulima wake?
Asante sana ndugu mtangazaji, dada yangu Hadija Waziri wa kipindi cha Nyundo ya Haswa. Asante sana dada yangu mtangazaji Hadija Waziri kutoka kipindi cha Nyundo ya Haswa. Kisiwa cha Mafia kimebarikiwa mambo mengi sana, hata kwenye kilimo. Kisiwa cha Mafia mbali na nazi, lakini vile vile kina zao la korosho.
Ni kweli kwamba kwa kipindi fulani hapa katikati ukulima wa korosho ulishuka, lakini korosho za Mafia zinatambulika kwa ubora wake. Ubora kuanzia wa ukubwa wa mbegu yenyewe ya korosho yenyewe, lakini ujazo wake, rangi yake na ladha yake. Ladha ile wanasema ni ya kipekee korosho, na ina soko sana. Na kwenye soko korosho ya Mafia huwa inachukua daraja la kwanza kwa takriban 90%. Kwa hiyo imekuwa na soko zuri. Sasa hapa katikati kidogo bei ya korosho ilipokuwa ikiyumbayumba, watu wengi walitelekeza mashamba ya mikorosho. Kwa hiyo utakuta kuna mashamba pori mengi. Mafia kwa miaka 70 ilikuwa inafika mpaka tani 1500. Lakini sasa hivi imeshuka sana mpaka chini ya tani 100. Tunasema tangu nifike ilikuwa tani 46. Mwaka jana tumeweza kufika tani 78. Mwaka huu tumetaka ifike tani 150. Lakini nia yetu tukimbize tani 500 na ikiwezekana tuende mbele. Tunaweza tukafanyeje? Ardhi haiongezeki. Tunachoweza kufanya ni uzalishaji wa korosho yenyewe. Sasa hivi wataalamu wenzetu wametuwezesha. Mti mmoja wa mkorosho kwa Mafia kwa asili unavuna kati ya kilo 5 mpaka 10. Lakini wataalamu wanatuambia mkorosho mmoja, mti wa mkorosho kwa hapa Mafia unatoa kati ya kilo 5 na kilo 10. Na hasa ukizingatia kwamba hii miti ni mizee, ni ya siku nyingi. Sasa imefika mahali wananchi wameanza kuelewa, na mimi nitoe rai tuanze kubadili maafisa ugani wetu. Tumeona jinsi waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe, jinsi ambavyo amejitoa yeye na naibu waziri wake na wataalamu wake kuona kwamba kilimo hasa hiki cha kibiashara kinapewa nafasi inayostahili. Tumeona jinsi ambavyo serikali imepandisha bajeti ya Wizara ya Kilimo ili kuhakikisha kwamba sasa kilimo kinahudumiwa vile inavyostahili. Vitendea kazi watu wetu wameshapewa vya kutosha na vingine vinakuja. Wananchi sasa watoe ushirikiano, mashamba yale tuanze kusafisha. Na sisi leo tumekubaliana kwenye vikao vya ndani, tunazunguka viongozi kwenye maeneo yao ambao yana mashamba pori. Tunaanza na viongozi. Viongozi wataenda kwa wale wenye mashamba. Nimetembea sehemu nyingi, unamuuliza mkulima hata ukubwa wa shamba, anakuambia hili shamba Mheshimiwa DC, hili shamba ukubwa wake wewe hata kutembea hulimalizi. Sasa unafanyaje biashara una kilimo cha biashara kama hata ukubwa wa shamba huujui? Hiyo moja. Lakini pili, masuala haya ya viuatilifu, tumepewa miongozo mizuri ya kutosha kuhakikisha kwanza inakuja kwa wakati, na ninashukuru kwamba leo nimesikia imeshashuka kwenye meli, na ubora wake uhakikishwe. Na sisi tunasema kwa kisiwa cha Mafia ni rahisi, huna pa kukimbilia. Tunabaini wewe ni mtu unayeleta ujanja ujanja kwenye biashara, kwa kweli mkono wa sheria lazima ukukute. Kwa hiyo tunataka tupandishe, wakati ardhi hii imebaki pale pale ilipo, lakini mkorosho huu tunaweza sasa tuutoe kutoka kilo 5 au 10 mpaka kilo 50. Nimeambiwa hapa hapa Mafia kuna wakulima wanafika kilo 80 kwa mti mmoja. Sasa unaweza kuta tukafika hizo tani 500 bila kuwa na haja ya kuongeza ukubwa wa mashamba, lakini tukaongeza uzalishaji. Na kwa kweli kwa mkulima ukiongeza uzalishaji, hata kama bei ni hiyo hiyo, lazima kipato chako kitakuwa kimekwenda juu. Tunajaribu kusema haya yote, hicho kilimo cha korosho, kilimo cha nazi na masuala ya uvuvi, hebu tuyaone yakitafsirika kwenye maisha ya wanamafia. Tunajua kabisa sehemu kubwa ya Dar es Salaam wanajenga wanamafia, maeneo ya Mbagala huku Mtomi na wapi. Sasa imefika muda turudi nyumbani, tuboreshe mazingira ya huku kwetu, nyumbani tulikotoka, ili iweze kutafsirika vizuri kwamba Mafia kuna mzunguko wa mabilioni ya hela, lakini ukija Mafia yenyewe unasema zinakwenda wapi sasa hizi pesa? Kwa hiyo naamini kabisa kilimo cha Mafia, kilimo cha korosho pia kinaweza kikamtoa mwana Mafia.
Hii ni Nyundo ya Haswa, na leo ndio tumemaliza sehemu ya pili ambayo tumezungumza na mkuu wa wilaya Mafia, Mhandisi Martin Mtemo, na mimi ni Hadija Waziri. Karibu na kwaheri.